Ikiwa ni Februari 11 mwaka 2019, karibu katika Jamvi Habari na msomaji wako ni Happy Barisidia, na kwanza ni mtasari wake.
Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar kimesambaratisha ngome ya iliyokuwa Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA kwa kung'oa vigogo 7 na wanachama wengine wengi wa chama hicho kilichokuwa mshiriki wa umoja huo. Mkutano wa kilele wa 32 wa Umoja wa Afrika unaendelea kufanyika huko Addis Ababa na kujadili masuala makuu yanayokabili bara hilo ikiwemo suala la wakimbizi, amani na usalama. Na kwa habari za kimichezo siku ya leo, kuelekea mechi ya Simba na Al Ahly, timu zote mbili zimetamba kuibuka na ushindi huku zikijinadi kutumia mbinu za kimichezo kuibuka na ushindi.
Habari kamili. Tunaanza na habari za kitaifa. Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar kimesambaratisha ngome ya uliokuwa Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA kwa kung'oa viongozi 7 na wananchi wengine. Taarifa kamili tuungane na mwandishi wetu kutoka huko.
Akidai kwamba chama hicho kinachoongozwa na viongozi wa mafisadi, wala rushwa na wabinafsi na mawakala wa mataifa ya kigeni yenye mikakati ya kuhujumu uchumi na maendeleo ya Zanzibar pamoja na Tanzania kwa ujumla. Kupitia hafla hiyo, kigogo huyo aliyetoboa siri ya vyama vya upinzani haswa vilivyounda UKAWA alidai kwamba chama hicho kinachoongozwa na viongozi mafisadi, wala rushwa na wabinafsi pamoja na mawakala wa mataifa wa kigeni yenye mikakati ya kuhujumu uchumi wa maendeleo ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Akipokea wanachama hao wapya wa CCM, naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Dr. Abdalla Juma Sadala ameeleza kwamba Chama cha Mapinduzi ndio kimbilio la wananchi wa makundi yote katika jamii. Imeelezwa wananchi wanaotoka katika vyama vya upinzani na kujiunga na CCM sio kwa bahati mbaya wala kushawishiwa, bali wanajiunga na taasisi hiyo kutokana na mifumo imara ya kisiasa inayoongoza sera za maendeleo ambazo ni kivutio kwa wananchi wa rika zote.
Asante sana mwandishi wetu kwa taarifa hiyo. Na sasa tubaki hapa hapa jijini Dar es Salaam ambapo wakili Leonard Manyama amesema kuwa anasikitishwa na kitendo cha mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu kuchafua serikali ya Tanzania. Kwa taarifa kamili huyu hapa Madina Mohamed.
Akizungumza na waandishi wa habari, wakili Manyama amesema kuwa wamekuwa na watu wanamuunga mkono na wengine nimesikia baadhi ya wabunge bungeni wamesema kwamba mmoja wanampongeza kwa mambo wanayoyafanya bila kujali uzalendo na utaifa.
La kupinga ziara na matamshi ambayo yanatolewa na mbunge wa Singida Mashariki ndugu Tundu Lissu, matamshi ambayo kwa kweli yamekuwa yakilichafua taifa letu la Tanzania. Kumekuwa na baadhi ya watu ambao wanamuunga mkono na wengine nimewasikia hata baadhi ya wabunge bungeni wakisema ya kwamba moja, wanampongeza kwa kazi anayofanya. Watu wamefika hatua ya kumpongeza bila kujali uzalendo kwa ajili ya taifa, wanampongeza kwa kazi anayofanya, lakini pia wanasema anachofanya yeye ni kuichafua serikali na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwamba haichafui nchi.
Hata hivyo, Manyama amesema amesikitishwa sana na kauli hiyo ya mitazamo inayoendelea kushamili miongoni mwa Watanzania.
Kwa kweli binafsi nimesikitishwa sana na kauli hiyo na mitazamo hiyo ambayo ninaiona ikiendelea kushamili miongoni mwa Watanzania ya kwamba anachofanya ni sahihi, maana haichafui nchi ila anaichafua serikali. Ndugu zangu, nimesikitishwa sana na hoja za namna hiyo na sikutegemea kwamba ni hoja ambazo zingeweza zikatolewa na baadhi ya watu ambao tumewaamini kama wawakilishi wetu, lakini na wengine ambao ni wasomi tunaoamini ya kwamba wana uwezo wa kudadavua mambo kwa kina na kuchambua madhara ambayo yanatokana na maneno na matamshi anayotoa ndugu Tundu Lissu.
Aidha, ameongeza kuwa lazima tuungane mkono kama taifa tukemee tabia hii anayoendelea nayo katika ziara zake zinazochafua taifa.
Tumkemee huyu ndugu na tumtake mara moja kuacha ziara zake za kuichafua nchi.
Ana madai na malalamiko alionayo, vyombo vya dola vimeshamtaka arudi nchini na dereva wake, watoe ushirikiano, upelelezi ukamilike, waliohusika waweze kuchukuliwa hatua.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Madina Mohamed, Jamvi TV.
Asante sana Madina Mohamed kwa kukamilisha habari hizo za kitaifa. Na moja kwa moja ni habari za kimataifa. Mkutano wa 32 wa Umoja wa Afrika unaendelea kufanyika huko Addis Ababa na kujadili masuala makuu yanayokabili bara hili ikiwemo swala la wakimbizi, amani na usalama. Moja kwa moja huyu hapa Oscar Kasubi kwa taarifa hiyo.
Mkutano huo wa siku mbili wenye kauli mbiu ya wakimbizi waliorejea nyumbani na wakimbizi wa ndani kutafuta utatuzi wa kudumu kwa wakimbizi barani Afrika utajadili masuala kuhusu mageuzi ya idara za Umoja wa Afrika. Eneo la biashara huria la Afrika ni miongoni mwa miradi iliyopendekezwa. Mwenyekiti wa kamati ya umoja huo Bwana Musa Faki Mahamat amesema kuwa suala la wakimbizi barani humo bado ni la kuhuzunisha na kwamba ni muhimu kutatua kwa kina chanzo kikuu cha hali hiyo wakati operesheni za shirika la kibinadamu la Afrika zikiendelea kuharakishwa. Bwana Mahamat pia amepongeza maendeleo katika mchakato wa amani na makubaliano katika kanda ya Afrika. Hata hivyo, ameeleza wasiwasi wake juu ya hali iliyopo huko Sahel na maeneo ya Ziwa Chadi, huku akihimiza kuimarisha mshikamano katika kushughulikia suala hilo.
Katibu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kuwa amani, usalama pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa kuwa ni changamoto zinazokabili nchi za Afrika. Taarifa kamili huyu hapa Oscar Kasubi tena.
Bwana Guterres ameyasema hayo wakati akihutubia ufunguzi wa mkutano wa kilele wa 32 wa Umoja wa Afrika unaofanyika kwa siku mbili kuanzia Februari 10 na kumalizika Februari 11 katika makao makuu ya umoja huo mjini Addis Ababa nchini Ethiopia. Kulingana na Bwana Guterres, juhudi za Umoja wa Afrika za kuondoa mapambano hadi kufikia mwaka 2020 zinaendelea kuzaa matunda, akitolea mfano wa Ethiopia na Eritrea ambazo zimesaini makubaliano ya kihistoria ya amani. Aidha, katibu mkuu huyo amesema kuwa Umoja wa Mataifa unaendelea kuunga mkono operesheni za amani za Afrika na kusisitiza kwamba hivi karibuni wamezindua mpango wa kuchukua hatua za amani ambazo unawezesha tume kufanya kazi kwa ufanisi, kuwa na vifaa bora, salama na imara zaidi. Mbali ya hayo, Bwana Guterres amesema mabadiliko ya hali ya hewa ni changamoto kubwa zaidi ambayo bado inaendelea kukua kwa kasi kuliko juhudi zinazochukuliwa za kuzipunguza. Oscar Kasubi, Jamvi TV.
Serikali ya Uingereza inatafuta kupata muda kufikia mwafaka na Umoja wa Ulaya kuhusiana na makubaliano ya muda yanayofikiwa kuhusiana na mchakato wa Uingereza kujiondoa rasmi katika Umoja wa Ulaya. Taarifa kamili na Zureha Isa.
Wafanyabiashara na serikali za Umoja wa Ulaya zina mashaka kwa sababu ni wiki chache kabla ya Uingereza kupaswa kuondoka rasmi kuwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya, lakini hakuna makubaliano madhubuti yaliyofikiwa hadi hivi sasa. Wabunge wa Uingereza wanatarajia kupiga tena kura Alhamis wiki hii kuhusu hatma ya Brexit, lakini mmoja wa mawaziri wa nchi hiyo amedokeza kuwa serikali inanuia kuchelewesha kura bungeni kwa majuma mawili ili kumpa muda Waziri Mkuu Theresa May kufanya mazungumzo zaidi na Umoja wa Ulaya.
Kwa habari za michezo tuko naye Zureha Isa kwa ajili ya kutujuza undani wa habari hizo.
Asante sana Happy Balsidia kwa habari hizo za kitaifa pamoja na kimataifa, na karibu katika habari za michezo, na ninayekualika ni mimi mwanamichezo wako Zuleha Isa. Na kwa kwanza tu hapa ni kuelekea mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly. Timu zote mbili zinatambiana kuibuka na ushindi huku zikijinadi kutumia mbinu za kivita ili kuibuka kidedea. Mwanamchezo wetu Mesful Munuo ana undani wa habari hii.
Hayo yamebainishwa na kocha wa Al Ahly wakati alipoongea na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa marudiano baina yake na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa upande wa klabu ya Simba imebainisha kuwa wapo fiti kimchezo kwa ajili ya kukabiliana na mchezo huo.
Maandalizi yako vizuri na watu wamejiandaa vizuri, tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mapambano ya kesho. Nafikiri kesho ni kwetu ni mechi moja muhimu sana, ukizingatia kwamba tunahitaji pointi 3 uwanja nyumbani, kwa sababu ukiangalia tumepoteza mechi katika viwanja vya ugenini. Kwa hiyo sisi tupo nyumbani, muhimu na sisi kupata pointi zetu 3.
Lakini je, ni ipi ari ya mchezo kwa wachezaji kuelekea kwenye mtanange huo?
Morali iko vizuri na kiukweli kila mchezaji ana hamu ya kucheza hiyo mechi kwa sababu ana hamu ya kuitetea Simba. Kwa naamini kila mchezaji na benchi la ufundi kwa ujumla wametuandaa vizuri kwa ajili ya kupambana kesho.
Na hapa nahodha msaidizi wa Simba anaelezea namna walivyojiandaa kukabiliana na wachezaji wa kimataifa wa Al Ahly.
Kikubwa kwamba sisi tumejiandaa kwa ajili ya hiyo game ya kesho na Hatuangalii nani atakuwepo au nani hayupo. Sisi kwa upande wetu kama timu, kama Simba tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kupambana mechi ya kesho kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3 nyumbani. Kwa naamini kwamba kwa wana Simba na mashabiki wote watakuja kwa wingi kuweza kutusapoti. Nafikiri hata wao pia wameona kwamba wenzetu wakiwa uwanja nyumbani mashabiki wanatoa sana support kwa timu yao, kwa hiyo inawapa nguvu, inawapa morali. Kwa naamini hata sisi kwamba watajaa kwa wingi kwa ajili ya kutupa support na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba ni mengi sana ambayo umefahamu kutoka kwa timu zote mbili ambazo zitacheza mtanange wa kesho kati ya Simba pamoja na Al Ahly. Nikiripoti kutoka hapa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, naitwa Mesflu Mnuo wa Jamvi TV.
Asante sana Mesful Munuo kwa habari hizo za kimichezo, na lakini huu ndio mwisho wa habari za michezo kutoka hapa Jamvi TV, na nikurudishe tu basi studio namba 1 kule kwa Happy Balsidia kwa ajili ya kuendelea na habari zaidi.
Asante Zuleha Isa kwa habari hizo za michezo siku ya leo, na nikushukuru sana mtazamaji wa Jamvi TV kwa kuendelea kufuatilia vipindi mbalimbali kupitia Jamvi TV Online, lakini nikukumbushe kuendelea kulike na kushare kupitia Jamvi Online, lakini kusoma gazeti la Jamvi la Habari pamoja na Times Observer. Naitwa Happy Balisidia, mpaka hapo kesho, kuwa na siku njema.